Maoni ya watu kwa Fahyma amekuwa ni mengi kweli kweli, baada ya Fahyma bwana kuwa ameposti picha akiwa katika kifua ameweka wazi kifua chake, titi lake linaonekana pale na nini. Alafu Fahyma hakuzungumza chochote, akawaacha mashabiki ndo waongee. Fahyma hakuzungumza chochote, akawaacha mashabiki waongee. Huyu anasema Mrs. Chui, dadangu mzuri. Huyu anasema subhanallah, Rayvanny akaweka mikono juu. Huyu anasema unatumiaga mbinu gani kumtuliza kijana wetu Fahyma, tuambie. Huyu anasema ndala ndala hiyo, ndala ndala hiyo. Uwi Fahyma, wewe utamtoa roho Rayvanny. Huyu anasema Mrs. Chui, Rayvanny alizingua sana ise. Huyu anasema ni mzuri kweli kweli kwa wanaokutamani kwamba ni mzuri kweli kweli kwa wanaokutamani, lakini ukiwa naye ni wa kawaida tu, hana tofauti na Mama Amina. Yakaja akasema karembo kenyewe hivi mtu wa Tanga, kwamba hivi mtu wa Tanga wewe si ndio, kwamba hivi mtu wa Tanga wewe si ndio, si ndio? Ndo kosa hapo alipofanya Rayvanny. Kote kote wanakaba mapishi mahaba kauli heshima. Anasema kwenye uchawi ndo baraa. Huyu akaja akasema hana lolote huyo. So huyu hapa anasema kwamba Fahyma ni mtu wa Tanga na hapo ndipo Rayvanny alipokosea. Kote kote watu wa Tanga waga wanakaba kwenye mapishi mahaba kauli heshima na kwenye uchawi ndo balaa. Huyu anasema kwamba binti mzuri kweli kweli. Huyu anasema kumbe yamelala. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema manyonyo ameshaanza kusinzia, yani saa 9 fulani hivi za jioni. Huyu akaja akasema utakufa wewe. Huyu akaja akasema sasa shida iko wapi jamani? Na wewe si ungeangalia posti tu na ukapita. Huyu akaja akasema kwamba ataachaje kusinzia na ni mama mwenye mtoto. Huyu anasema sasa kulikuwa na haja gani ya kuyaweka wazi? Huyu anasema la haula. Ukibaki kuwa one in a million, kwamba utabaki kuwa one in a million. Much love. Huyu anasema madam the boss. Huyu anasema sasa yule Mnyakyusa anasubiri nini jamani? Mke kabisa si ni huyu hapa. Huyu anasema bora huko na mwanetu Rayvanny. Huyu anasema ila shemeji kwa hiyo kimoja za kulia. Huyu akaja akasema kwamba sawa toto zuri, anasema nitakuokotea mawe. Huyu anasema kwamba hivi ndo virusi vyangu hivi. Huyu anasema ziwa Tanganyika, akaweka emoji ya moto. Eti ziwa Tanganyika. Huyu akaja akasema ndala kwenye 1 na 2. Huyu anasema hili ziwa Nyasa. Huyu anasema pekazi. Huyu anasema kweli mtoto wa moto sana. Huyu anasema ipo sokoni bidhaa. Hata walala hoi hatujalala hivi. Huyu akaja akasema kwamba hizi mambo mzione hivi hivi tu kwa IG. Ukiishi nalo hili utaona bora ungeishi na jini mkatakamba. Kwamba ni bora ungeishi na jini makata. Anasema jini Maimuna, jini Subian, yani utaona bora ungekuwa Haya bwana, eti ungelikuwa unafanya mapenzi na majini. Huyu anasema kwamba mpenzi wangu mdomo mdomo mdomo. Huyu akaja akasema Rayvanny huyu ni wa moto. Huyu akaja akasema Rayvanny baba unatoka na mwanamke mzuri sana ise. Huyu anasema sauti ya mme inasikika akiimba na mke akiwa kwenye pozi kali. Huyu anasema kwa nini Rayvanny jamani anahangaika na mtoto mzuri yuko naye? Huyu anasema Vanny Boy anapumzika pazuri sana ise. Hawa viumbe hawa asiwe kwako ndo utaona wazuri, lakini akiwa kwako hapana, wanakela balaa, hamna kitu kabisa. Watu bwana. Huyu akaja akasema ni mzuri kweli kweli, kuku wa kienyeji. Huyu anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema sasa Rayvanny kwa nini anahangaika jamani? Huyu akaja akasema kwamba uko mzuri sana wewe mwanamke. Huyu anasema kwamba siku zote Fahyma utaendelea kuwa Fahyma tu, hakuna wakukupiku. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwani umeshaachana na Rayvanny au bado mko pamoja? Huyu hapa anasema kauli ni moja tu, ukiachika oga rudi sokoni. Hawa Wanyakyusa mama tuachie wenyewe, tumeshawazoea. We mtoto wa Kitanga ilitakiwa uwe na mzungu au bilionea. Huyo Rayvanny sijui alikudanganya nini.
Kama ni dawa zake basi zimeisha. Huyu akaja akasema kama Rayvanny anamchiti mtoto mzuri kama huyo, mimi na hili tumbo langu ni nani? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mwanamke mzuri kama wewe, mwanaume anaanzia wapi kukuchiti jamani? Huyu anasema kwamba ui jamani pretty, nacheka kama mazuri, unge move on kipindi kile cha Da Paula ungelikuwa mbali sana hivi. Ona sasa hivi unaanza kujiposti mpaka picha za ajabu. Huyu akaja akasema kwamba aling'ang'ania asivyoviweza, ona sasa ana atupostia matiti nje. Huyu akaja akasema kwamba wanawake kwa kupenda kukaa uchi, hamjambo. Huyu akaja akasema si wanataka sifa. Huyu anasema so unatakiwa kwamba so unataka avaeje jamani, mbona hapo toka vaa vizuri. Huyu akaja akasema elewa wanawake wanapenda kukaa uchi. Sasa ukiniambia eti ameposti hiyo ili mradi afurahishe watu wa Instagram, unakuwa unanishangaza sana. Huyu hapa anasema alafu mnataka ndoa, anasema mtatumika tu lakini wataolewa wanaojistiri. Huyu anasema ndoa zenyewe zina maana sasa, kutwa walio ndani wanalia. Huyu anasema kwamba hautakiwi uangalie ya mtu, inabidi uandae ya kwako kwa misingi yako. Huyu anasema we mbona umeangalia watu ukajua hana sifa za ndoa. Huyu anasema kwamba huyo ni diwani wa CCM kaka, asije akakuteka. Huyu akaja akasema mwambie hiyo siku kwamba mwambie hiyo siku kwamba mwambie huyo siku hizi nani anahangaika na utumwa wa ndoa, watu tuishatoka huko. Huyu akaja akasema kaka, tumefikia huko kwa sasa, kwamba we naye wapi waliandikwa wanataka ndoa, au unahisi kila mtu ana mawazo kama yako? Huyu anasema we naye, kwani wanaojistiri mbona wengi wako mtaani wanalia? Anasema mbona hadi wake wa wale mabosi nao wamechoka na hizo ndoa. Anasema ndoa zipi jamani, yani hazina hata amani. Yeye anasema kwamba hao wanaojistiri ndo wanaoongoza kwa kuchitiwa na hawana furaha kwenye ndoa zao.